So moja kati ya vitu pia ambavyo tumi nimeviona, unafahamu kwamba licha ya ukaribu ambao Father yuko nao na Lunya, even wao kwa pamoja project zao zimekuwa ni chache sana kuweza kuziona, yani tunaona mara chache sana, licha ya kwamba wamekuwa na huu hapo karibu, but Tumsamiati amemanage hiyo kitu, yani kumweka Father pamoja na Lunya kwenye same track wa, I mean, project iliyopita pia alifanikiwa kufanya kitu kikubwa tu tena kama hiko, kwa sababu nakumbuka tumeondoka tumemwona Joh Makini, at same tukamwona Conboi Kanabino.
Ukaribu.
Kwako Msamiati, ilikuwa ni vipi unaweza kumshawishi kwamba wewe Father humu unakaa alafu Lunya humu unakaa, licha ya kwamba wao wenyewe wawili binafsi ukaribu ni wa kutosha, lakini kupata track za kwao wenyewe wako wawili, current situation ndio ya mwisho mwisho, lakini kwa ukaribu tulikuwa tunategemea at least tuone nne Tano hivi.
hata nne hivi au tatu.
Unakumbuka yale makolabo ya Chris na Tiger? Point kama hizo.
Ya, kiukweli hakuna msanii wa mziki wa kizazi kipya au kampuni ambayo imesha kuwakutanisha watu wawili kwa pamoja kwa wakati mmoja kufanya kazi yao mpaka mimi ambavyo nimefanya. Hakuna, yani hakuna. Ndio maana je kuona matangazo au wao wakifanya promotion ya kazi ambayo ni kazi ya msanii au kazi ya mtu mwingine ambayo amefanya wao, mpaka ambapo nimekuja kufanya mimi. Na hii inatokana na familia pia na chemistry pia na kuwa sehemu ambayo tunapushiana, tunasukumana kujua kitu ambacho tunakifanya, toka tuna roll katika frequency, tunazungumza katika frequency zinazofanana, na hata kufanya kazi sio kwamba tuna force au tunapanga kwamba hii yani hii lazima iwe Country na Mbuzi. Haikuwa hivyo, hata hii haikuwa hivyo. Hii yenyewe iliisha, na Country alikuwa ndo msanii wa kwanza kuniambia muziki nisimshirikishe mtu yeyote, niuache hivi hivi nifanye mwenyewe. Lakini baadaye tulikuwa tunasikiliza sikiliza, tulikuwa tunafanya tukiwa na mambo yetu wenyewe, kwa sababu kuna muda kama watu wengine wanavyotoka, tunatoka sisi kwa sisi, tunasikiliza muziki yetu sisi kwa sisi, tunachana sisi kwa sisi. Hasa muziki kabla hujatoka tulikuwa tunasikiliza, Mbuzi anaosikiliza, tumemaliza, tunasikiliza, tuko sehemu, tuko watu wengi, unaisha Mbuzi anasema muziki mkali sana, bini tie verse. Faza anaitikia kwamba da, unajua muziki nilimwambia Msamiati asimpe mtu yoyote verse, yani asimpe mtu yoyote, ubaki kwa muziki wake. Lakini kama wewe unatia verse, ina maana lazima na mimi nitatia verse, kwa sababu siwezi kuacha na upenda muziki bora, na naamini kabisa huu ndo muziki ambao mtaa inahitaji. Na kweli baada hapo Mbuzi akaingiza verse na yeye akaingiza verse, na baada ya watu kuingiza verse mziki umetoka, ndo kwanza leo siku ya 5, na kweli tunaona matokeo mtaa kila sehemu. Ndio kitu ambacho kweli mtaa alikuwa anakihitaji na tumefanya vizuri. Sasa hit tunafanya vizuri barabarani, tunafanya vizuri mtaani, tunafanya vizuri trending, kila sehemu tuko sawa.
Aina noma bana. So the story behind mpaka kumuona Lunya pamoja na Country huko ndani tayari umeshasikiliza kutokea kwake Msamiati Retadano Say. Ni time ya kuweza kuhusika na hii hapa ngoma ya kwake Msamiati.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembe FM TZ. Subscribe, comment, like and share.